Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti.
Ndugu yangu Buda, sababu ya kupigia simu wewe tuonane leo ni kwamba hivi tangazo la yule mtoto kupotea, atakayempata anapata shilingi milioni 5 miliona?
Milioni 5?
Milioni 5.
Sijaona hiyo video, sijaiona.
Hiyo ndio sababu ambayo mimi nimekuita hapa.
Milioni 5 mwanangu nyingi.
Yule mtoto aliyepotea yule. So mjue yule mwanamke wangu yule ana mdogo wake sikapotea.
Ndio.
Akipatikana au mtu atakayempata milioni 5 keshi.
Bwana.
Na mimi nilijua tu kama taarifa huna kwa sababu mimi sikusikia simu yako.
Mapema sana.
Umeona eh? Sababu mimi nakujua wewe mtu wa michongo. Umeona eh? Sasa kama inawezekana tukae tutengeneze mfumo, huyu mtoto tumtafute tumpate.
Sio mchezo. Hilo dili mwanangu.
Dili hilo.
Hilo dili tena kubwa.
Milioni 5 rafiki yangu kama viwanja hivyo. Na laki 5 inabaki.
Usawa huu milioni 5 sio mchezo.
Na laki 5 inabaki. Viwanja vya milioni 1.5 hivi.
Avi unapata kabisa hapo mwanangu, vikubwa.
Na laki 5 inabaki. Yaani mimi mpaka sasa hivi napasua kichwa hapa najiuliza tunaanzia wapi. Ila Buda, kwani tusianzie kwa wauni? Unajua mimi na wasiwasi sana na watoto wa mtaani hapa, wauni wauni hapa. Inawezekana akawa amemficha yule dogo, basi tu kuangalia wananchi watafanya kitu gani. Kwani tusianzie kwa wauni, yani mjengo kwa mjengo, mijengo mibovu yote tupite tuangalie yule dogo yupo.
Kweli mwanangu.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yule mtoto maiti yake mpaka leo haijapatikana. Sababu kama angekuwa amekufa maiti singeonekana. Sasa maiti hakuna. Yaani labda tuhangaike labda kwenye mashimo ya choo, mtoto labda akatumbukia kwenye mashimo ya choo labda.
Hajulikani alipo. Shimo la choo? Asizani. Sababu kwenye shimo la choo kama ngenge mule metaki singenuka.
Kwa sababu mashimo ya choo siku hizi kwanza yalivyojengwa kisasa, huwezi kukuta hivi mishimo mishimo hamna.
Huwezi kwenye madaraja kama ungemkuta tungemkuta. Wapi tungemkuta? Lakini huyu atakuwa kafichwa na masela.
Kafichwa, mimi nakwambia, yani kuna watu wamefanya fitna zao tu wamemficha mtoto.
Huyu kafichwa. Anamba cha kufanya ndio kama unavyosema. Sisi hapa tumsake mtoto kwa wauni. Dambwe kila dambwe tunapita, tunapita kila dambwe. Mimi sasa mtoto watakuwa wamemficha tu. Wao wamemficha.
Nadhani unaona matangazo ambayo tumeweka kwenye mitaa ya upotefu wa mtoto.
Ndio.
Sasa basi, lile tangazo nimeona kama haijafika mbali na watu wengi kuliona, nikufikieni kwanza nyinyi. Kwa kuwa nyinyi ni vijana hapa mtaani na mimi ndio ninawafahamu nyinyi. Nimependa kwanza kuja kwenu nyinyi kwanza ili tuzungumze. Hamjawahi kuona sehemu yoyote kuna mtoto labda au kuna watu mliona labda wameshika mtoto wanapita naye? Maana ile swala ni zito.
Da, mi dadangu kwa unavyoniona mimi hapa, yaani mimi sijui mtoto yuko wapi, na kama unavyotuona huyu ndo jamaa wangu kwanza ni mgeni. Nadhani ndugu yangu ile swala unalisikia kwako ni kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza ni jambo geni kabisa kwangu.
Yaani kama unaona unavyotuona dada bwana, mimi hapa sielewi mtoto yupo wapi, ameenda wapi, ila tangazo nimeliona, nashukuru. Nimeona tangazo vizuri, lakini mtoto ndo hatujui alipo.
Sasa basi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa kuwa nyinyi vijana wa mtaani na nyinyi mnajuana huko maskani maskani mnapokaa kaa huko mnajuana. Na lazima kuna watu wanazungumza zungumza mambo mengi ambayo yanatokea. Basi mimi nilikuwa naomba kwa sababu hili ni dili, unajua? Hili ni dili na kama mlivyoona pale, atakayempata mtoto kumlisha mtoto dau ni milioni 5.
Ah, milioni 5 kubwa, ama sema yeye ndugu yangu.
Mwanangu, nyingi sana hizo milioni 5
Hapo kiwanja kabisa unapata na bodaboda juu
na bodaboda juu. Yaani kwetu sisi ni mchongo mkubwa sana huo.
sana na hatuwezi kuuacha kabisa.
Hatuwezi kuacha kwa sababu ukicheki da, yaani havilingani hata na kazi zetu ambazo tunafanya hizi za kupata 7,000, 5,000.
2 2, havilingani kabisa mwanangu.
Kabisa.
Huo mchongo mkubwa huo.
Kwa hiyo dada, si swala lako tutalifanyia kazi. Alafu kitu kingine nadhani wewe unatujua vizuri kabisa. Kwanza kwa leo sisi ndo tumependeza. Siku ya leo sisi tumependeza. Wewe unajua uhalisi wetu kabisa, sisi ni masela wahuni wahuni kweli, haina kuchoka. Ni kwa heshima. Kwa dada, tusije tukakutafutia mtoto tukampata sisi tukatoka katika matatizo tukakosa na hiyo hela yenyewe, tukatuona si wabaya.
Sawa Chuga, haliwezi kuwa feki. Wewe kitu mbaya kinatangazwa kwenye matangazo huko kwenye kuta za watu, kwenye misimu, liwe jambo feki. Yaani sio siri. Hizo mmenitazama mimi naziona nyingi. Yaani laiti mimi ningekopa kama nyinyi vijana mtaani. Hey, ningelifanya besa kuwashauri nyie. Sasa basi, huko mitaani mnavyokuwepo na kwenye hizo maskani zenu, naomba mdadisi dadisi, yani muongelee ongelee hili swala. Sio, umeelewa?
Ndio.
Mkisikia mtu anaongeongea kidogo nikachomekea, yani mumfuatilie mpate kujua.
Mtoto tunampata aje?
Najua mtoto haiko mazingira haya, yuko mazingira haya haya, lakini nahisi wanataka kumkomoa huyo mwenye mtoto, na ndio maana mwenye mtoto kalijua hilo, kanifuata, katoa hilo dau milioni 5.
Ndio. Hiyo kweli dada yangu, hiyo itakuwa nikikwambia ni uongo. Na kwanza kitu kingine mimi nikupongeza wewe kwa kuja hapa, kutoka na sisi watu wengine sisi hatuna simu kubwa. Huenda matangazo mmeshatoa mpaka kwenye simu kubwa, sisi tuna viswaswadu. Unaona? Sisi kuhusu swala la mtoto tuje kusikia kabisa lazungumziwa sehemu yoyote ile mtaani.
Halima, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Lakini mbona umepoa sana? Shida ni unaumwa? Sio hivyo nilivyokuzoea ujue.
Amna, mbona mimi niko sawa?
Kweli? Leo umepoa sana.
Niko sawa tu.
Halima, mimi napambana sana kwa sababu yako. Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani nahangaika yote kwa sababu nakupenda. Na nataka nikuoe kama tulivyokubaliana. Kikubwa nilikuwa napenda uje nyumbani leo. Naamini kuja nyumbani tutazungumza vitu vingi sana baina yangu mimi na wewe. Ndoa yetu, jinsi gani tutakavyoishi. Au unaonaje kwa hilo?
Kwani lazima nije kwako? Si tunaweza tukaongea tu hata hapa.
Unajua haya mazingira sio mazuri. Pako wazi sana hapa. Watu wanapita pita wengi, afu wachawi wengi sasa hivi. Unajua? Unajua binadamu siku hizi hawapendi maendeleo ya mtu. Ona wale wamekaa pale mara hivi na kwa sio vizuri. Lakini tukiwa ndani, tukiwa faraga mimi na wewe, tuko wawili tu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani mambo yote yataenda vizuri tu. Au unanihofia? Hebu nipe hiyo nafasi basi. Tazama shida iko wapi? Kumbe
Basi sawa, hamna shida. Nitakuja.
kweli eh? Hapo mimi nafurahi kweli mpenzi wangu jinsi ulivyo, nafurahi sana. Unajua wewe ni mzuri sana. Ndio maana nimekuchagua wewe, mwanamke pekee wa ndoto zangu. Kidomo chako, jicho lako, pua yako. Mtoto. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli.
Haya.
Wewe video umeiona eh? Umeiona eh? Ulikuwa unaniringia sana sana. Ulikuwa unajikuta wewe mjuaji, si ndio? Na kukuta na bwanako Buda ananipiga kooni mpaka nazima.
Unachukulia ni kitu cha kawaida simple kabisa katika maisha ya kawaida kabisa. Sasa ili tukio nililokufanyia, ili tukio hili, ukithubutu kumwambia mtu yoyote, mimi navujisha video hii, unakuwa hewani. Wewe ulijikuta piskali, nikikukuta na buda. Yaani usizungumze mchezo mchezo, endapo nikikukuta na buda navujisha hii video.